Kuja hapa ili kuweza kuweka bayana baadhi ya mambo ambayo mengine yalikuwa kwa mitandao ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba idara ya afya watu walikuwa wametumia na wamefuja kiasi cha pesa zisizopungua milioni 35, na tumeweza kukuja hapa na ripoti yetu kuweza kuonyesha waheshimiwa ambao ni kamati ya afya na wale wengine ambao walikuwa wanataka kufuatilia swala hili. Ile payment ambayo imefanyika kufikia sasa, ile pesa ambayo imelipwa ni milioni 12 pekee na si milioni 35 vile inabainika katika mitandao yetu ya kijamii. Na ile kitu ambayo imekuwa ni muhimu kuelezana ni kwamba kuelezana zile changamoto ambazo tunazipokea kama idara ya afya, kama wauguzi wale ambao wanashughulikia swala hili la COVID, na kuweza kuona kwamba je, wakati maswala yanaenda yakibadilika, wakati tunaripoti visa vya wale watu ambao hawana symptoms, wale tunaita symptomatic, tunaweza kupunguza, kubadilisha interventions zetu namna gani ili tufanye tuweke mikakati ambayo haiko ghali, ambayo itakuwa within our budget.
Nafikiria tumeona kuna mahema ziliweza kukodishwa katika ule muda, zikawa zina gharama kubwa zaidi, na waziri naye akaweza kutuashua ya kuwa kwa hivi saizi ni ile kwa wakati wa mpito tu ndo alitumia zile hema, lakini kumbuka zilitugharimu zaidi ya milioni 6.6 hizo hema kukodishwa kwa miezi miwili. Na hapa ndo tukamuuliza, je, ikawaje ikafanyika vile? Ndo naye akatuelezea saizi ndo alifikia kiwango cha kuweza kununua hema, na akatuelezea pia vile vile zile pesa hazikutumika. Lakini kwa vile sisi katika bunge tunafanya ni uchunguzi, bado nilimhakikishia kwa bado tuendelea kuchunguza kila shilingi, kila peni cha mwananchi, lazima tuhakikishe ilitumika kwa ile njia yenye tulikuwako tumeashiria ya kuwa itumike. Katika yale mambo mengine yaliyosemekana yapo. Kuna payment zingine zimesemekana, kuna vitu fulani fulani ziliandikwa ni pesa kadhaa zitatumika na pesa kadhaa zitatumika. So ndio ninasema japokuwa wananchi wamefanya lile wamefanya na wameweza kutupatia hii na kusema kweli tunaona pesa, sisemi ni ubaya, ni kazi yao na ni lazima kila siku wa put us on our toes, na ni lazima wapige kelele wanapoona senti wao wanafikiria ya kuwa haijatumika vizuri. Sisi letu likubwa ni ya kuwa tukasema basi kwa vile hawa washatupatia ripoti yao, ni lazima sasa tuende tukaangalia jambo limoja baada lingine, ili sasa tuseme hapa hapafai, hapa palifaa, hapa hawalikosea na mambo mengine.
Liona kwetu ni kazi kamili na unawajibika. Kama kuna dukuduku kwa watu waliotuajiri kazi. Mwenyekiti, nimemsikiliza kwa makini waziri wa afya majibu yake. Hapa ninayo
You have not used or touched the COVID funds. Please give us the total expenditure.
But it's that only one vehicle is costing over 580,000 to be repaired. Okay?
Expenditure of this document, not any detail. We shall peruse it.
I'll just rush through very fast.
Very fast over those.
Number one, on the issue of mass production, I feel
When you go to fuel, fuel was where? So fuel, but on the flip side, when you look at all these things, Jipe, it was 1 million here, and in yours, still the same 1 million.
Kukuuliza kitu. Bwana Chairman, this is the position na nimesoma kuanzia asubuhi. The 78 million tulitoa kwa supplementary.